Thamara, nahitaji nikupatie kazi nyingine ya kwenda duniani, ya kwenda kumuua mtu mmoja anayesumbua sana huko duniani, na kupatia jina la huyo mtu. Mtu huyo anaitwa Kimbudu. Nahitaji jua la kesho asubuhi asilione. Na imani umenisikia vizuri.
Hiyo ni kazi ndogo sana kwangu. Nilikuwa tu nasubiri maagizo kutoka kwako. Na nakuhakikishia kabla jua halijazama tayari utakuwa umeshasikia taarifa ya kifo chake.
Vizuri sana.
Tumekuja kukuletea mkoba wako.
Chukua! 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 Chukua!
Pole sana kijana.
Unaniona?
Ndiyo nakuona.
Umewezaje kuniona?
Naitwa Jini Thamara.
Nisamee jini. Nisamee kama nimekukosea.
Nipo hapa kukusaidia.
Kunisaidia? Kivipi?
Kimbudu anataka kukutumia katika kazi zake. Na mmefanya makubaliano, kuna jambo mlitimize. Sasa kabla hujafanya, nataka tummalize yeye. Na badala ya hapo kila binadamu ataweza kukuona na viumbe vyote.
Kweli?
Je, upo tayari?
Ndio. Nipo tayari.
Sogea nikwambie.
Nipo tayari kufanya kazi yako.
Uko tayari?
Ndio, nipo tayari. Na jioni ya leo nitakuwa nishakamilisha.
Hakikisha unafanya hiyo kazi kwa wakati.
Sawa.
Jafari! Jafari! Jafari!
Wewe tena umefuata nini nyumbani kwangu?
Nimekwambia uchukue mikoba yako. Umejifanya jeuri. Sasa nitakukomesha. Sasa haya ndio yatakuwa makazi yako ya kudumu mpaka utakapopokea huo mkoba.
Mjomba. Hodi mjomba.
Karibu mjomba.
Asante.
Karibu.
Sawa mjomba.
Marahaba mjomba, karibu.
Asante za hapa.
Safi kwema.
Kwema. Mjomba, nimekuja hapa na siku ya tatu mume wangu nyumbani haonekani. Nimemtafuta marafiki zake wapi, wameniambia hawajamuona. Nimekuja kumwangalia hapa. Kuna sehemu umenituma?
Kwa kweli mjomba, kwa hilo mimi sifahamu. Nakumbuka mimi mara mwisho kuonana naye tulikuwa na mgogoro tu juu ya kuhusu mkoba. Toka hapo sijaonana naye tena. Na sielewi wapi ameelekea. Labda hapo mjomba uende ukamtafute tena. Namaanisha tusaidiane ili jambo kumtafuta. Afu itakavyokuwa tutaambiana.
Haya mjomba.
Sawa mjomba, karibu.
Asante, mimi naenda.
Sawa.
Kimbudu.
Ah, kijana. Naona sasa ushaikamilisha kazi ile tuliyoahidiana?
Hakuna nilichokikamilisha.
Sasa kama hujakamilisha, umefuata nini hapa?
Kilichonileta hapa ni kuangamiza maisha yako.
Yaani uniangamize mimi? Sio mimi nikuangamize wewe?
Kitu usichokijua, siri ya maisha yako yote naijua.
Umefanya kazi nzuri kijana, unaweza kwenda.
Naomba nisamehe. Kwa nini umeamua kunipa adhabu kama hii? Hujaona adhabu nyingine ya kunipa hapo kunanipa adhabu kama hii?
Mimi tayari nimeshakusamehe, ila nimekuja kukupa taarifa kwamba Kimbudu amefariki.
Kimbudu amefariki?
Mikoba imebaki na tangatanga. Sasa nikuulize swali moja, nikupe mikoba au nikuue?
Nipo tayari kuchukua hiyo mikoba.
Hicho ndicho nilikuwa nakitaka. Sasa nenda kajiandae.
Hae, hae, ao, ao, hae, hae, ao, ao. Mimi Baba Mungu ameiumba dunia kwa mapana yake, tujitawale walimwengu. Riziki atatoa kwa mafungu, yani kila mja na muda wake, tusigombane walimwengu. Ila binadamu tumegeuza dunia ni uwanja wa vita.